Kwa sauti ya chini kabisa nataka turudie chorus, tutavua. Imba kutoka rohoni na utashangaa nguvu za Roho Mtakatifu zitakufunika kama moto. Mariamu aliambiwa nguvu za Roho Mtakatifu zitakujilia juu yako, zitakujilia juu yako, na ndani yako kutazalika kitu ambacho kitakuwa ni kitakatifu. Nyanyua mikono yako juu kwa ishara ya kusarenda mbele za uso wa Bwana kwa sauti ya chini kabisa, ukimwambia Yesu, ninavua mapambo na kila kitu. Ukimwambia Yesu unahitaji kutembea pamoja naye. Jesus Christ. Ukiimba kwa kumaanisha, utazisikia nguvu za Mungu zinashuka ndani yako. Tutavua, tutavua. Ndiyo, imba. Mapambo ye Rama saka uvyo. Ndiyo. Amani kwetu. Ndiyo. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembe na tutavua, Ndiyo. Kuna watu wanajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twale tutakase na utembe mioyo yetu. Ndiyo, tulia tu. Yes Lord. Yes Lord. Ndio. Roho Mtakatifu, nguvu zako zipite kama moto. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite kama moto. Hao wanajazwa. Hizo zinapita kama moto. Hizo zinapita kama moto. Kama ile siku ya Pentekoste, ziko ndimi za moto. Wahudumu saidieni, ziko ndimi za moto. Ziko ndimi za moto zinapita, zinapita, zinapita kwaya kuu, zinapita mpaka kule nyuma, zinapita kila mahali. Baba, wajaze watoto wako. Baba, wajaze watoto wako kwa uweza, kwa nguvu zako, kwa uweza, kwa nguvu zako, kwa uweza, kwa nguvu zako, kwa uweza, kwa nguvu zako. Funika tu macho yako, utajazwa. Ndio, ndio Roho wa Baba. Ndio, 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 paka kule nyuma, paka kule nyuma, paka kule nyuma. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, hizo zishuke kama maji, hizo zishuke kama moto, hizo zikufungue sasa, hizo zikuweke huru sasa, hizo zikuweke huru sasa, hizo zikujaze sasa, hizo zikae juu yako sasa. Na uona mkono wa Bwana unapita juu ya mtu, na uona upako unapita juu ya mtu, naona nguvu zinapita juu ya mtu. Ndio, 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 ndio. Ramasaka, ramaseke, ramasaka. Ni Pentekoste, ni Pentekoste, ni Pentekoste, siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Baba, jidhihirishe sasa, jidhihirishe sasa, jidhihirishe na nguvu zako, jidhihirishe na upako wa Alfa na Omega. Ndio, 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 ndio. Kuna mtu nasikia moyoni mwake anasema natamani, natamani nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo zinakuja sasa, hizo zinakuja juu yako sasa. Hizo zimekufunika kama moto, hizo zimefunika kama moto. Na uona moshi mweupe mkono wangu wa kushoto. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu hizo zikufuate sasa, hizo zimiminike juu yako sasa. Ndio, ndio. Kuna watu wanaitwa kumtumikia Mungu majira haya. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapaka mafuta ya kumtumikia Mungu. Kuna watu wanaitwa, kuna watu wanaitwa, kuna watu wanaitwa kwenye karama na vipawa. Kuna watu wanaitwa, kuna watu wanavalishwa mavazi meupe. Ramo sakarabokosiki rika sakarandarabosiki ramasaka. Ndio, visima vilivyofukiwa vifukuliwe sasa, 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 wekwe huru sasa, ujazwe sasa, usaidiwe sasa, uinuliwe sasa. Ramo sakarabokosiki. Jesus, Jesus, Jesus. Hizo. Wasaidieni, akizidiwa na nguvu msaidieni akae aombe. Hizo. Jesus Christ. Jesus Christ. You are Yahweh. Nataka tuimbe huu You are Yahweh. Jesus. Jesus. Maanisha tunapoimba wimbo huu, mwimbie Mungu kwa kumaanisha.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Rama siki.
You are Yahweh.
Rama siki. Kama ni nguvu za giza pelekeni chumba cha maombi. Kama ni mtu anaomba mkalisheni aombe.
You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh.
Imba kwa kumaanisha, nyanyua mikono yako juu. Imba kwa sauti. Mbingu zisikie sauti yako leo.
Alpha and Omega. You are Yahweh.
Imba kwa sauti.
Wewe ambaye bado unaomba, ni heri siku moja kwenye uwepo wa Bwana kuliko miaka elfu na elfu na elfu nje ya uwepo wa Bwana. Ni heri upate dakika 10 kwenye uwepo wa Bwana kuliko upate miaka 1000 nje ya uwepo wa Bwana. Jesus. Jesus Christ. Jesus Christ. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya. Muombe tu. Muombe tu. Jesus Christ. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe Jesus. Wastahili, wastahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Rudia tena. Utukufu na heshima
Yote ni vyako wewe,
wastahili, wastahili. Ramasiki. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, wastahili. Ramasaka.
Wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
Nguvu za Mungu ziko hapa. Leo ni ibada ya Roho Mtakatifu. Nazisikia nguvu za Mungu kwa kiwango ambacho hata kunyanyua mguu siwezi. Jesus Christ. Hizo nguvu zije na kwako, zikusaidie, zikutendee, zikuwezeshe. Jesus Christ. Jesus. Kitabu kile cha Nabii Isaya, mnaweza kwenda kukaa, wasaidieni wenzenu warudi kukaa. Asante. Kitabu kile cha Nabii Isaya mlango wa 44 mstari wa kwanza hadi ule wa 5, neno ambalo tumepewa na kanisa kulitafakari. Isaya 44 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5, maandiko yanasema, na Israeli kuwa tukano, lakini sikia, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya kukuumba toka tumboni, yeye atakusaidia, asema hivi: usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake. Sema, nitamimina maji juu yake. Aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Sema, vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho wangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa, nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujitia katika jina la Israeli. Amen. Leo tunakumbuka kuzaliwa kwa kanisa, yaani siku ya Pentekoste. Mliofuatilia klipu ambayo nilitoa kwa ufupi katikati ya wiki, Pentekoste ilikuwepo kabla ya kuwepo kwa Yesu. Kwenye Agano la Kale ilikuwa inaitwa sikukuu ya Majuma. Waliisherekea Pentekoste au sikukuu ya Majuma mara baada ya ile siku ya Pasaka, wakikumbuka siku 50 mara baada ya kutoka katika utumwa, mara baada ya kutoka katika nchi ile ya mateso. Kwenye Agano Jipya, Pentekoste ni siku ya 50 mara baada ya Yesu kufufuka. Isaya anajaribu kuongea kitu cha ajabu sana, akiunukuu ujumbe wa nabii Yoeli. Yoeli ambaye alitamka akasema, tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana, nitawamwagia roho yangu. Na Biblia inasema matokeo ya kumwagia huyo roho ni vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Yesu wakati anaondoka kwenye maisha haya, anawaambia wanafunzi wake kitu cha ajabu sana, ya kwamba tazameni, ninapaa sasa, ninakwenda kwa Baba yangu, lakini nendeni mpaka kwenye chumba cha Yakobo kilichopo juu ya ghorofa, na msitoke, mtakaa humo mpaka atakapowajilia huyo Roho wa Baba, mpaka mtakapotiwa nguvu. Kwa lugha nyepesi ni kama Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sikilizeni, Mimi nikiwa sipo hamtaweza kufanya jambo lolote. Kwa sababu hiyo, nendeni mkakae katika chumba cha Yakobo mpaka atakapoajilia Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu hamwezi kufanya kitu chochote. Kumbuka, wakati Yesu anafufuka, tangazo lililotoka lilisema ya kwamba wanafunzi wake wamemuiba. Kwa hiyo nchi nzima ilitapakaa habari ya kwamba wanafunzi wake wamemuiba. Kwa lugha nyepesi, walikuwa wakionekana mtaani, wanaonekana kama hawa ndio wale waibaji wa maiti. Hawa ndio wale ambao walienda kwenye kaburi wakaiba mwili wa marehemu. Ilikuwa sio kitu kidogo sana kwao. Sasa Yesu amefufuka, wako kwenye mashaka, wako kwenye shutuma, wako kwenye mashitaka. Wanatamani kujibu lakini hawajui mahali pa kuanzia. Yesu anawaambia mtakaa katika chumba cha Yakobo mpaka atakapowajilia Roho Mtakatifu, ndipo mtakapoweza kutoka na kuweza kuzungumza na kufanya kitu chochote. Biblia inasema wakadumu katika kuomba, siku ya 50 zikawajilia kama ndimi za moto, wakauona moto unashuka ukajaa ndani ya kile chumba, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na Biblia inaonyesha kitu cha ajabu kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2. Maandiko yanasema walipojazwa na zile nguvu za Roho Mtakatifu wakatoka ndani, kila mmoja kwa lugha yake. Biblia inasema wakaanza kuhubiri, wakaanza kusema habari za Yesu. Hata watu waliokuwa mahali pale, kila mmoja akaanza kushangaa. Maana kilichotokea ni kwamba hakuna ambaye hakusikia habari za Yesu kwa lugha yake. Watu wengi hamjui, pale Yerusalemu lilikuwa ni jiji la biashara. Kwa walikuwepo watu wa mataifa mbalimbali. Walipojazwa wanafunzi, kila aliyekuwepo kwa kabila lake, kwa lugha yake, alihubiriwa neno la Mungu akasikia kwa lugha ya kwao. Na Biblia inasema watu zaidi ya 5,000 wakampa Yesu maisha saa ile ile. Habari iliyokuwa mbaya ya kwamba ni wahalifu, ya kwamba wanatafutwa, ya kwamba waliiba mwili wa marehemu, ya kwamba ni wafukuaji wa makaburi, ya kwamba ni wazushi wa taifa, ya kwamba ni waongo wa taifa, ikabadilika saa ile ile, watu zaidi ya 5,000 wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakampokea Yesu. Kanisa la Mungu likaanza, mitume wakaanza kuifanya kazi ya Injili, wakaanza kufanya kazi ya Mungu. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya kitu chochote. Tupungiane mkono. Ngoja nikwambie, pasipo Roho Mtakatifu wewe ni mavumbi tu. Uko hivyo ulivyo, na dhambi zako na utakatifu wako na nafasi yako ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu ambaye anakuombea, unajua Biblia inasema sisi hata kuomba kwenyewe hatujui. Yaani maombi unayomuombaga Mungu, yaani hata kuomba kwenyewe hujui, lakini Roho wa Baba aliyeko ndani yako ndiye anayekuombea. Biblia inasema anaomba kwa kumgua kusikuweza kutamkika. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kuwa na Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, na kuhakikishia hautaweza kwenda popote. Jana nilikuwa nawaambia watu mahali, ninashangaa sana vijana wa siku hizi. Yuko tayari kutafuta bando, yani yuko tayari kuhakikisha Instagram yupo, Telegram yupo, Facebook yupo, WhatsApp yupo, mitandao yote yupo. Yuko tayari kutafuta followers kwenye mitandao ya kijamii, lakini hayuko tayari kumtafuta Roho Mtakatifu. Yuko tayari kuchati, lakini hayuko tayari kusoma neno la Mungu. Na Biblia inawaambia kaeni hapo Msitoke, kwa sababu ukitoka bila Roho Mtakatifu hauwezi kufanya kitu chochote. Na Nabii Isaya anasema kitakachotokea ni nini? Mahali ambapo ni jangwa, mahali ambapo ni nyika, mahali ambapo pana utupu kwenye maisha ya mwanadamu. Isaya wakati anaambia Yakobo, anamwambia sikiliza Yakobo, sikiliza Israeli uliotukana, maana matukano juu ya taifa la Israeli yalikuwa ni makuu. Isaya anatoa ujumbe, anaambia haijalishi umetukanwa kwa kiwango gani, haijalishi umezarauliwa kwa kiasi gani, haijalishi maisha yako ni jangwa, haijalishi ni nchi kavu, haijalishi hauna chakula, haijalishi hauna mavazi, haijalishi hauna ada ya watoto, haijalishi unadaiwa kodi ya nyumba, haijalishi shida ulio nayo. Anamwambia sikiliza, hata kama wewe ni jangwa, maji yatashuka juu ya hili jangwa. Nataka nizungumze na mtu hapa, maji yatashuka juu ya hilo jangwa. Sikiliza nikwambie, waache wakutukane wanavyokutukana, waseme wanavyosema, maji yatatiririka ndani yako leo leo, na yatatiririka ndani yako. Haijalishi una kilio, haijalishi una machozi. Anamwambia wewe uliye jangwa, wewe ambaye hakuna kinachopandwaga kikaota, hakuna unachokifanya kikafanikiwa, hakuna ambacho ulishakianzisha kikafika mwisho, hakuna ambacho ulishawahi kuotesha ukaona matunda yake, leo maji yatashuka juu ya hilo jangwa. Biblia inasema vitaota, miti mizuri ya mierezi itaota. Sikiliza, unakwama ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu hajajaa ndani yako. Ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu utapita mahali ambako wengine hawatakaa wapite, katika jina la Yesu aliye hai. Isaya anatoa ujumbe wa matumaini ya kwamba kuna watu wako katika jangwa. Kila mmoja ana jangwa la kwake. Wewe unajua unapita wapi. Wewe unajua unapita wapi, unajua maisha yako, unajua hitaji la moyo wako. Acha asubuhi ya leo maji yapite katika nyumba yako, katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana Yesu akajitambulisha akasema, mimi ni maji ya uzima, kila anywaye maji haya hatapata kiu tena. Nenda kamtafute yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Yesu anamwambia nipe maji ninywe. Yule mwanamke alijibu sawa sawa kabisa, akamwambia wewe ni Myahudi, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Tuna ugomvi wa kuzaliwa. Tuna ugomvi wa kuzaliwa. Yaani anapozaliwa tu Myahudi anajua adui yake ni Msamaria. Anapozaliwa tu Msamaria anajua adui yake ni Myahudi. Anajua adui yake ni Myahudi. Na Yesu anamwambia adui yake, nipe maji ninywe. Adui anamwambia sisi na nyinyi hatuchangamani. Sisi na ninyi ni mbali mbali. Na kinachosikitisha, hawa jamaa wote ni Wayahudi, lakini huyu Msamaria amechanganya. Amechanganya kwa sababu yeye ni Myahudi lakini wamechanganya. Labda baba Myahudi, mama ni mataifa, akazaliwa anayeitwa Msamaria hapo. Na Yesu anamwambia, umesema sawa. Ulichojibu umejibu sawa. Inawezekana kweli maji ambayo nataka ninywe hayafai, lakini mimi nina maji ambayo ukinywa hayo maji hutaona kiu tena, hutaona mateso tena, hutaona shida tena. Na acha leo hayo maji yatiririke katika jina la Yesu aliye hai. Nazungumza na mtu ambaye unafugaga vinakufa. Leo kuna maji ya uzima yanakuja kwenye hilo banda katika jina la Yesu aliye hai. Nazungumza na mtu ambaye unapita katika jangwa la mateso, unapita katika shida ya biashara, unapita katika mateso na magonjwa. Leo katika jina la Yesu aliye hai, wacha Roho Mtakatifu atiririke kama maji, ashuke kama maji kwenye maisha yako. Hautabaki kama ulivyokuwa, bali uweza wa Roho Mtakatifu utakupitisha mahali ambako hukuwahi kupita hata siku moja, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja aliniulizaga, sio nilishawaambia hapa, akaniambia, sasa mimi sisemi usisome sana, soma mpaka daftari Pale juu linapoandikwa maarifa liandikwe jina lako. Soma sana. Akanifata akaniambia, Mchungaji Makundi, ninajua wewe unaenda unapita pita unakutana na viongozi wa kanisa na nini. Mbona mimi sipewi kazi mnazofanya nyinyi wengine? Laiti angejua gharama yake. Laiti angejua gharama yake. Anatamani lakini hajui gharama yake. Nimemwambia wiki hii kama nimepata masaa 5 ya kulala ni usiku wa leo. Sasa akaniambia nifanyie mpango na mimi niwe nafanya kazi mnazofanya nini. Nikamwambia mimi sisi hatujui. Sisi tunaitwa tu bwana, kazi hii hapa, nendeni kafanyeni, hakikisheni kanisa linavuka hapa. Alafu swali la pili akaniuliza, hivi tangu malize chuo ulisharudigi tena kusoma? Nikamwambia hapana, sijarudi. Siwezi kwenda kusoma. Kuna magorofa ya Kibamba na wapi yananisubiri kwanza. Bado. Akaniambia, mbona mimi nina elimu kuliko wewe, lakini wewe unaonekana kuliko mimi. Nilimjibu tu, si kwa majeshi wala silaha, si kwa farasi, si kwa fedha, si kwa elimu, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio jibu nililompa. Sikiliza, ukiwa na Roho Mtakatifu unastahilishwaga mahali ambako ustahili wewe. Ukiwa na Roho Mtakatifu utavushwa mahali ambako hutakiwi kuvushwa wewe. Ukiwa na Roho Mtakatifu kuna namna ambayo kibali cha Mungu kinatembea pamoja nawe. Sikiliza, huwezi kuzuiwa ukiwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni moto ulao. Na Biblia inasema nitapita mbele yako, maana mimi ni Mungu ambaye ni moto ulao, na popote nitakapopita utapita. Unakwama kwa sababu labda kuna kiwango cha Roho Mtakatifu kimepungua ndani yako. Mimi nilimwambia tu, si kwa majeshi wala si kwa silaha wala si kwa kitu chochote, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, inawezekana unakosa kibali ni kwa sababu ya kupungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Leo ni maombi yangu hayo maji yatiririke kwako tena. Amen. Ni maombi yangu vikaote tena. Ni maombi yangu kapandwe katika chemchemi yenye maji ya uzima tena. Ni maombi yangu kainuliwe tena. Ni maombi yangu kabarikiwe tena. Ni maombi yangu kakumbuke tena. Hata kama haviotagi vitaota, kwa sababu akuzae ni Mungu aliye hai. Akuzae ni Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, sijui unapita wapi, lakini Isaya anasema jangwa litamiminwa maji na vijito vitatokea. Vijito vitatokea. Na wapendaga sana waliodharauliwa, na wapendaga sana waliorudishwa nyuma, na wapendaga sana wanaoonewa, kwa sababu aishivyo Bwana wa majeshi vijito vitatokea. Aishivyo Bwana wa majeshi kwako wewe. Biblia inasema na wazao wake, Yakobo anaambiwa pale kwenye Isaya, na wazao wako watakaotoka katika tumbo lako watapita katika hizo njia. Wacha Roho Mtakatifu apite kwenye maisha yako na uzao wako utapita katika hizo njia, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu uliye maji ya uzima, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Palipo na jangwa, palipo na jangwa, jangwa la uchumi, jangwa la afya, jangwa kwenye biashara, jangwa la elimu, jangwa la kibali, Palipo na jangwa lolote, Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, nijaze na uweza wako na upako wako kwa jina la Yesu. Nataka niombe hapa. Kuna watu mna roho ya kukataliwa. Sio kwamba biashara zinakukataa, kuna roho ya kukataliwa ndani yako, kuna jangwa limeamriwa ndani yako. Uko hapa, kila baya linalotokea kwenye familia au kazini, unasingiziwa, unatajwa wewe. Huna tena kile kibali ulichokuwepo nacho mwanzo. Sikia Yakobo mtumishi wa Bwana, chemchemi za maji zinarudi ndani yako. Sikia Yakobo Kibamba mtumishi wa Bwana, utakubalika mbinguni na utakubalika duniani. Unapita mahali hapo pa kukataliwa, sogea hapa mbele mara moja. Unajua kabisa mbona mimi sijafanya, lakini unasingiziwa. Unajua kuna namna fulani haiko sawa kwenye maisha yako. Kuna namna unapita mahali pagumu, lakini hujui kwa nini unapita mahali pagumu. Unatafuta majibu ya kwa nini napitia haya, kwa nini nateseka, hupati hayo majibu. Ni kibali tu kimekosekana ndani ya maisha yako, na kama kipo kimezuiwa, kisifanye kazi sawa sawa na neema ya Mungu, kisifanye kazi sawa sawa na baraka za Mungu. Unajua unakwama, kila unachojaribu kufanya kinakwama. Sikiliza nikwambie, havikwami kwa sababu Mungu hakusikii. Mungu anakuona, Mungu anajua unapopita. Wakati Israeli anatukanwa, Mungu sio kwamba alikuwa yupo, Mungu alikuwepo, yupo, anawaona. Ndipo anaposhuka anamwambia, sikia Yakobo, sikia wewe uliyetukanwa, wewe matukano ya Israeli, sikia, nitaleta maji, nitaleta maji. Wewe ambaye ni jangwa, nitaleta maji na chemchemi za baraka zitaibuka ndani yako. Kile kitu ni kitu cha ajabu sana. Huwezi amini, wale jamaa wako jangwani, wako jangwani, lakini ndo nchi ya kwanza kwa matunda duniani. Wana vyakula vya kila aina, wanajitosheleza. Wale walifika mahali wananunua udongo, wanahamisha mchanga, wanaweka udongo na wanajilisha, hawategemei chakula. Na ndo nchi ya kwanza kwa matunda duniani, ndo nchi ya kwanza kwa matunda duniani, na ni jangwa. Wana maji ya kufa mtu, wana kila kitu na ni jangwa. Mungu anaweza kugeuza jangwa likawa nchi ya kutamanika, likawa nchi yenye matunda. Simama kwa miguu yako. Wewe ambao unajua unapita mahali pagumu na hujui ni nini, kwa nini unapita mahali hapo pagumu, unahitaji kibali, sogea hapa mbele kwa dakika chache. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye uko hapa. Mungu akaibue chemchemi tena ndani ya maisha yako. Mungu akaibue kibali tena ndani ya maisha yako. Mungu akakutendee tena ndani ya maisha yako. Jesus Christ. Sogea tu hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Wastahili uliacha, nyanyua mikono yako, enzi yako, sogea tu, na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
Wastahili,
Wastahili.
uliacha
Uliacha, nyanyua mikono yako, imba kwa kumaanisha mpaka kule nyuma. Na mamlaka yako mbinguni,
ukashuka,
ukashuka kutukomboa.
wastahili
Stahili
Yesu wastahili,
Roho ya kukataliwa. Baba, wamepita mahali pagumu, wamenyanyaswa wakanyanyasika, wameonewa na yule mwovu wa msalaba. Haya, wewe roho ya kukataliwa. Wengine walikataliwa tangu walipokuwa katika matumbo ya mama zao, na hiyo roho imeshika maisha yao, na hiyo roho imeshika maisha yao. Yoyote aliyekataliwa, yoyote aliyetukanwa, yoyote anayeonewa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, wewe roho ya kukataliwa, chomoka roho ya kukataliwa. Kila anachokifanya wanaona hajafanya chochote. Wewe pepo, pepo la kukataliwa, roho ya kukataliwa, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Toka roho ya kukataliwa, toka roho ya kukataliwa. Wewe roho ya kukataliwa, unayemzuia asiingie kwenye ndoa, unayemzuia asiolewe, unayemzuia asifanikiwe, unayemzuia biashara yake, unayezuia uchumi wake, pepo la kukataliwa, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ramosike, ni moto, ni moto unawafungua hawa, ni moto unawafungua hawa. Baba, ninaomba kukubalika, ninawaombea kibali. Nyanyua mkono wako juu, ninawaombea kibali kishuke hicho hicho. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea, pokea kibali. Nguvu za Mungu aliye hai, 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 nguvu za Mungu aliye hai. Rabosaka rabosiki, saidieni wahudumu. Rabosaka rabosiki, ripasaka, ninaomba ujazo, wajae, wajae, wajae kibali, wajae kukubalika, wajae kubali, waende mbele, waende hatua mbele, waende zaidi na zaidi. Karamosiki rabokosaka. Jesus Christ. Nyanyua mikono yako juu, tulia tu. Mungu liye hai, wewe nyoka kwenye mkono wa kushoto, wewe nyoka kwenye mkono wa kushoto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto kwenye huo mkono, ni moto kwenye huo mkono wa kushoto, ni moto kwenye huo mkono wa kushoto, ni moto kwenye huo mkono wa kushoto. Haya, toka, kimbia, kimbia, kimbia haraka. Wewe nyoka, toka kwenye huo mkono wa kushoto, toka kwenye huo mkono wa kushoto, toka kwenye huo mkono wa kushoto. Wewe nyoka, toka kwenye huo mkono. Unamfunga huo mkono ili asipate baraka, ili asifanikiwe. Wewe nyoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Joka kwenye mkono wa kushoto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ramosiki. Wewe roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete iliyokaa kwenye mikono. Wewe unayekula uchumi wake, roho ya chuma ulete uliyekaa kwenye mikono. Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ramosaka. Nyanyua mikono yako juu. Baba, ninaomba maji ya uzima yashuke kwenye hiyo mikono. Baba, ninaomba maji ya uzima yaende mpaka kule nyuma. Maji ya uzima hayo, maji ya uzima ambayo ni Roho Mtakatifu, hayo yashuke kwenye mikono, yashuke kwenye mikono. Wewe ambaye sura yako imewekwa giza, ninakuosha kwa maji ya uzima. Wewe ambayo sura yako imefichwa, sura yako imebadilishwa, kibali chako kimefichwa, wewe ambaye umepakwa uchafu kwenye uso wako, ninakuosha kwa maji ya Roho Mtakatifu, ninakuosha kwa maji ya Roho Mtakatifu. Ramasaka rapasiki.
Rabosiki, kandaramosaka, kandarabosiki, kandarabosiki. Ni maji ya uzima, ni maji ya uzima, ni maji ya uzima, ni vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaibariki mikono yao. Baba, ninaomba watakachoenda kukigusa kiguswe na Roho Mtakatifu. Chochote wanachofanya kwa mikono yao, maji ya uzima, chemchemi zitokee kwenye mikono yao, baraka zizaliwe kwenye mikono yao, neema tele zizaliwe kwenye mikono yao. Ninatamka mikono yao ikawe chemchemi yenye uzima, mikono yao ikawe baraka, mikono yao ikawe utukufu. Hawatakataliwa tena, hawatakataliwa tena. Watapita kama moto, watapita kwa uweza wa Roho Mtakatifu, watapita kwa nguvu za Mungu aliye hai, watapita kwa ushindi utokao katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako Mungu mkuu, maana utaendelea kuwashika na kuwabariki watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Mungu amekukubali, hakuna atakayekuzuia. Nenda na uzima wako ukaifanye kazi ya Bwana. Mungu aliyekukubali, mbingu zitashuhudia ya kwamba yuko Mungu atakayeonekana katikati yako. Wacha wakutukane, wataziona chemchemi za uzima kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. Amen. Nenda taratibu tu kakae.